Asante. Leo kwenye elimu ya mpiga kura nitazungumzia siku ya kupiga kura. Tunapozungumzia siku ya kupiga kura, tunalenga ile siku ambayo utafanyika uchaguzi mdogo wa madiwani katika kata 14 za Tanzania bara, na siku hiyo itakuwa ni tarehe 13 ya mwaka 2023 mwezi wa 7. Vituo vitafunguliwa kuanzia saa 1 kamili asubuhi na kufungwa saa 10 kamili jioni, na vituo vitavyotumika siku hiyo ni vile ambavyo vilivyotumika kupiga kura katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Lakini wapiga kura watapofika kwenye vituo hivyo watatakiwa kuzingatia mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, watatakiwa kwenda kwenye kituo alichojiandikisha na kadi yake ya kupigia kura. Lakini iwapo mpiga kura atakuwa amepoteza kadi hiyo au kadi yake imeharibika, ataruhusiwa kutumia vitambulisho mbadala ambavyo vimeelekezwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Na vitambulisho hivyo ni kama vifuatavyo. Kwanza ni leseni ya udereva, pili hati ya kusafiria, na tatu kitambulisho cha taifa. Lakini mpiga kura anatakiwa kuhakikisha majina matatu yaliyotokea kwenye vitambulisho vya taifa hivyo vile vinaendana na yale majina aliyotumia kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura. Na wapiga kura wanapokuwa kwenye mistari ile, watapanga mistari miwili ambayo kuna mstari wa wanaume na mstari wa wanawake. Na wanapokuwa kwenye mistari hiyo, wanatakiwa kutoa vipaumbele kwa watu wenye mahitaji maalum, na watu wao ni wale watu wenye ulemavu, lakini wanawake wajawazito, wazee, wagonjwa na wamama wenye watoto wachanga wataofika nao kwenye kituo cha kupigia kura. Utapofika saa 10 kamili jioni, mlinzi wa kituo atasimama nyuma ya mtu wa mwisho na kuhakikisha wapiga kura wote wanapiga kura mpaka zoezi la kupiga kura litapokamilika. Lakini itapofika saa 10 na akatokea mtu baada ya muda huo wa kufunga kituo, hataruhusiwa kupiga kura. Kwa hiyo wananchi mnatakiwa mjitokeze kabla ya saa 10 ili muweze kupiga kura. Lakini utapojitokeza baada ya saa 10 hautaruhusiwa kupiga kura. Shime mwananchi, kupiga kura ni haki yako ya msingi. Jitokeze ukamchague diwani unayemtaka. Kwa heri.